9, which says, "For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor." Bwana asifiwe.
Amen.
That you through his poverty might become rich. Praise the name of Jesus.
Amen.
You know, when we were singing praise and leader akatukumbusha vile Daudi alidance, the way David danced until the Bible says his clothes became loose on his body and they started falling. Praise the name of Jesus. And they fell. And one time I saw a video, David akidance, it was the story of David akidance na nguo zake zikaanguka. So when Steve was leading us in praise akituambia kuhusu David, I saw the picture of David dancing na nguo zake zikianguka, his clothes falling. Bwana asifiwe. It resembled the picture of Jesus on the cross. Are we together? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's what the Lord brought into my mind very fast. Jesus on the cross was without clothes. Yesu katika msalaba hakuwa na nguo. Jesus on the cross, on the cross, I'm sorry, was without clothes. Praise the name of Jesus. His clothes were removed. And you know he was giving God, alikuwa anapea Mungu the ultimate sacrifice, which was his life. Are we together?
Yes.
And that sacrifice also was to save us. Na hiyo sacrifice ya Yesu kwa msalaba ilikuwa pia ituokoe. Bwana asifiwe.
Amen.
And David, the man of praise and worship, the psalmist. Najua jina Psalm kwa Kiswahili inaitwa Zaburi, si ndio? Zaburi inamaanisha nyimbo, songs. That's why we don't say Psalm chapter, because songs are not written in chapters. We say Psalm 90, Psalm 50, Psalm 20. Praise the name of Jesus.
Amen.
The whole book of Psalms of the Psalms is songs. Praise the name of Jesus.
Amen.
Of course, sio David aliandika all the Psalms. There were Psalms that were written by David, some were written by Moses. Like chapter Psalm 10, Psalm 90 to 100 were written by Moses. There were some that were, Psalm 127 was written by King Solomon. Bwana Yesu asifiwe. There were some other psalms that were written by the sons of Korah, some musicians in Israel. But David wrote the majority, more than 75. Praise the name of Jesus.
Amen.
Daudi aliandika zaidi ya 75. Are we together?
Yes.
Do you know something? God loves praise and God loves worship. Are we together? He loves it when we dance. Are we together?
Amen.
When we give the best of our voices. Wakati tunatoa sauti zetu. Amen. When we praise him with music, when we praise him with breath, when we praise him with shouting, and also when we praise him with giving. Hebu ambia jirani yako, giving. Praise the name of Jesus.
Amen.
So Jesus on the cross was giving God the ultimate sacrifice, the biggest. Nobody can ever reach the sacrifice of Jesus. Nobody. The highest. Amen.
Amen.
The highest. Wakati Abraham aliambiwa atoe sadaka kama hiyo, apeane the only son, ilibidi asiambie wife wake. It is in Genesis chapter 22. Ilibidi asiambie mke wake. Hata ilibidi asiambie son wake Isaac. Hata ilibidi asiambie the servant Eliezer. You know, when you study the Bible, you will discover Abraham is a representation of God the Father. Amen.
Amen.
Isaac is a representation, ni mfano wa God the Son, Jesus. And Eliezer, ule mtumishi mwenye walienda na Abraham is a representation of God the Holy Spirit. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. It's just a picture. But now it's a picture, it's a foreshadow. But now ile real inakuja. Na inakuja kwa New Testament. Na God the Father, the real God the Father of heaven, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaambia God the Son. Na God the Son anajua vizuri lakini hakatai. Najua God, you know Abraham hakuambia Isaac, na Isaac alipokuwa anaenda Ku sacrifice. Hakuwa anajua, alikuwa anauliza baba yake, hizi kuni ni za nini? What is the wood for? And what is the altar for? And where is the sacrifice? Hata hakuwa anajua yeye ndio the sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Until alipowekelewa kwa ile madhabahu juu ya zile kuni, akafungwa na baba yake, baba yake akainua kisu, ndiye akajua, you mean I was the sacrifice? Bwana asifiwe. But Jesus, from the moment he was born, he knew he is the sacrifice. Amen. Amen. And he offered himself. Amen. Bwana Yesu asifiwe. And it was the highest level of praise and giving. Amen. Na akawa kama David wakati alikuwa na dance. Praise the name of Jesus. Amen. Now can I tell you something as I finish? Never despise a giver. Hebu ambia jirani yako, never despise a giver. Usiwahi dharau mtu ambaye hutoa. Never, never, never despise a giver. You see, when we come here, we are dancing in praise. We are giving praise. Are we together? When we lift up our hands, worship ikiendelea, we are giving worship to God. Are we together? When we kneel down, we are giving worship to God. We are giving adoration. When we open our mouth loudly, we are giving our proclamation of what is in our hearts kwa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. When we get into our pockets and we come to the altar, we resemble Romans chapter 12 verse 1. Ambayo inasema, I beseech you brethren by the mercies of God that you offer your bodies as living sacrifices. You know, God does not want dead sacrifices. Anyway, nitakuwa nasema in the next service. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God wants living sacrifices. Wewe unakuja mwenyewe on the altar, you give your sacrifice. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. A living sacrifice. Wewe mwenyewe you have offered to leave your house to come to the church. You are a living sacrifice. And Romans chapter 12 verse 1 inasema, I beseech you brethren that you offer your bodies as living sacrifices, which is holy and acceptable to God. Bwana Yesu asifiwe. Alafu inasema hivi, and that is the reasonable act of worship. Unanipata? The reasonable act of worship. Bwana Yesu asifiwe. Mnanipata vile mimi nasema? Na before iseme reasonable act of worship inasema msikuwe conformed, msifanane na dunia, but be ye transformed, lakini mbadilishwe. Amen. Mfanane na Mungu by the renewal of your mind. Mind yenu change. Are we together? Your mind ifanyiwe retape, your mind irewindiwe, your mind ikuwe renewed. Ifanane na Mungu. Somebody say amen. Amen. Alafu inasema then you will know. I'm quoting Romans chapter 12 verse 1, 2 and 3. Then you will know that which is the good, the accepted, and the perfect will of God for your life. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Sasa sikiza. Jesus became poor so that you may become rich. Hebu ambia jirani yako, if you accept Jesus and you accept his sacrifice and then you give yourself, ambia jirani yako, you give yourself as a living sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the name of Jesus. You will become rich. Because he became poor that you may become rich. Praise the name of Jesus. Amen. Can somebody say, poverty is not my portion? By the way, poverty is a spirit. Unajua umaskini ni roho. Bwana asifiwe. God does not hate the poor people. In fact, Jesus said, the Spirit of God is upon me that I may preach the good news to the poor. Which is the good news? To tell them you shall not continue being poor. The good news. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anapowafikia anamaliza hiyo poverty. Kuna watu wako hapa kwa hii nyumba. I'm one of them. We were once very poor. Unanipata? Bwana Yesu asifiwe. Na unapoona tunampenda Mungu, not me alone, others are here. Mnapoona tunampenda Mungu ni kwa sababu tunajua mahali alitutoa, hakuna mtu angetutoa. Nobody would have taken us from there. So we can give God anything. Somebody say amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
And we don't give to God because we are demanded to give. We give to God because we love God. Mnanipata? Tunapea Mungu kwa sababu tunampenda Mungu. Hebu uliza jirani yako, what is the level of your love to God? Unajua level ya love yako kwa Mungu ndio inafanyanga una behave venye una behave. Kama unapenda Mungu sana, you want to be with him, you want to serve him, you want to give, you want to worship, you want to be in his house, you want to be on the altar, you want. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama love yako ni kidogo, Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiwa na mke ama ukiwa na girlfriend, kwa wale ambao hawajaoa, kama unampenda kidogo, akipiga simu unashikaga, si unaboeka? Sasa ni nini? Mimi na nini? Ah, wacha atachoka. Lakini kama unampenda akose kupiga, stress. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu level ya upendo kwake ni kuu, lakini level ya upendo ikiwa kidogo, unazima simu the whole day kwa sababu ya mtu mmoja duniani. Out of the 5 almost 6 billion people duniani, unazima simu the whole day kwa sababu ya mtu mmoja, kwa sababu unampenda kidogo. Uliza jirani yako, umezimia Mungu simu? Somebody say amen. Amen. I want us to give to God. Praise the name of Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So Jesus alijitoa. Mnanipata? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa nasema hivi, usiwahi kudunisha mtu ambaye anatoa. Wakati David alidansi nguo zake zikaanguka, mke wake wa kwanza, unajua David alioa wake kadhaa. Mnanipata? Bwana Yesu asifiwe. Which is not right according to the New Testament. Even according to the Old Testament, David hakuwa anafanya vizuri. Praise the name of Jesus. Though Mungu alirudi akamsamehe. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie. Praise the name of Jesus. David alipokuwa akidance nguo zake zikianguka, mke wake wa kwanza alikuwa mtoto wa Saul, wa King Saul, binti ya King Saul, alimdharau. Mnanipata? Akamwangalia kwa dirisha na akamdharau sana ndani ya roho yake. Na akamwambia, how dare you, king of all Israel, dance before the maids, your maids, naked and undignified. David hakumkasi, alimwambia tu hivi, if it is before the Lord that I am dancing, I will be even more undignified than this. Alimwambia kama ni mbele ya Bwana ninacheza, nitajiaibisha hata kuliko hivi. Na hawa maids, akaongezea akasema, na hawa maids wataniheshimu tu bado because of the Lord. Unajua hauhitaji kujitafutia heshima, wacha Mungu asababishe uheshimiwe. Somebody say amen. And then the Bible ina conclude inasema, and that woman became barren, akakuwa tasa all her life. Usiwahi cheza na giver. Mnanipata? Wacha kwenda kuongea ongea kuhusu giver. Wacha kwenda kupigana na giver. Mnanipata? Wacha kwenda kupigana na praiser. Wacha kwenda kupigana na worshiper. They may look humble, they may look down, they may look discouraged, but don't joke with them. There is an account in heaven for them that is defending them. If you believe that, say amen. Bwana Yesu asifiwe. Ingia tu kwa mfuko wako, toa sadaka nzuri as I read this scripture, alafu tumalize. The same Second Corinthians chapter 9 verse 6 inasema, but this I say, he who sows sparingly will also reap sparingly. Ati hii inasema anayepanda kwa uhaba atavuna kwa uhaba. And he who sows bountifully will also reap bountifully. Na anayepanda kwa wingi atavuna kwa wingi. Verse 7. So let each one give as he purpose in his heart. Atuache kila mtu apeane kwa Mungu kama venye amekusudia ndani ya moyo wake, not grudgingly. Usipeane na kisasi. Nimetoa sasa, wacha waseme. Bwana asifiwe. Not grudgingly or of necessity. Na pia usitoe juu umeona pastor ako na shida. Kuna mtetezi wa pastor, si ndio? Kuna mtetezi wa kanisa, si ndio? Not of necessity. Praise the name of Jesus. For God loves a cheerful giver. Be a giver that God can love. A cheerful giver. Praise the name of Jesus. Ya mwisho kabisa, verse 8. And God is able to make all grace abound towards you. Ati na Mungu anaweza kusababisha neema yote ikutoshe na iwe juu yako. God is able to make all grace abound towards you. Bwana asifiwe. That you always having all sufficiency. Ndio wewe ukuwage na kila kitu. Unajua unaweza kuwa na kila kitu. Bwana asifiwe. All sufficiency in all things.
May have an abundance of every good work. You may have an abundance of every good work. Abraham was called by God in Genesis chapter 12. Akiwa mtu poor, si ndio? Akaambiwa wacha nchi yenu, wacha watu wenu, wacha kila kitu. Go to the place that I will show you. And then that is Genesis chapter 12. Chapter 18, the Bible says, and God blessed Abraham and he became rich in all things. Are you together?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu ambia jirani yako, you shall become rich in all things. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako, you shall become rich in all things.
You shall become rich in all things.
Hebu niwaambie, na sijui ni wangapi wana identify na mimi. Mimi ni saa hii tu mnaniona hivi. Ni saa hii tu. Bwana asifiwe. Na vile mnafikiria wengine, kila mtu ako na image kake kwa mind, pasi ana struggle, pasi, pasi, pasi. Ngoja niwaambie ni saa hii tu. Na hata wewe nakutabiria, hata wewe ni saa hii tu. Ni season tu na iko karibu kuisha. Ni season tunapanda. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapanda kwa wingi. Season ya kuvuna inakuja na tutavuna kwa wingi. We shall be great people. Somebody praise God.
Amen.
Amen. Mungu atubariki sana. Baba Njoroge atakuja. Tuanze tu, tusimame tu. Last Sunday, I'm sorry. Thank you, Steve. Last Sunday, I'm sorry.